Naam, mfuatiliaji wa Kapaka TV, hapa ni kijiwe cha Ilala Boma sokoni. Niko na mshabiki wa Da Young Africans hapa wakimwita Kamuso Kotaba ni Sikala. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida, naona umekaa ile unajiamini sana, unajiamini sana.
Kama kawa.
Kitu gani kinakupa jeuri na confidence ya kuendelea kujiamini kiasi hiki?
Si ni kikosi nilichonacho na kikosi bora, lazima nijiamini. Kikosi bora, anayetoka anaingia bora. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Nusu fainali ile pale naiona.
Kuna msemo unasema kila mmoja aweze kushinda mechi zake au aweze kushinda kwake. Umecheza nyumbani, umeweza kutoka bila kufungana. Je, unaiona kwenda kumfunga Mamelodi ukiwa nyumbani kwake wakati umeweza kushindwa kumfunga hapa nyumbani?
Yeah, hiyo ipo. Mimi ndo na nafasi kubwa kuliko Mamelodi kwa sababu amekosa goli la ugenini. Ina maana ninavyoenda kule mimi moja moja nanipeleka, mbili mbili nanipeleka, draw yote nanibeba. Labda kutokufungana, lakini akufungana draw yote nanibeba. Kwa hiyo mimi ni uhakika zaidi kwa sababu nimejihakikishia 100% kwa sababu hapa nyumbani nimezuia vizuri kutokana na timu kubwa niliyokutana nayo na uwezo wake na mimi nilivyo. Kwa hiyo nimepambana, imenisaidia, nimekaza nyumbani, hawajapata goli la nyumbani, nikienda kule naenda kumaliza na kufa na kupona. Yeah.
Naam, kumekuwa kuna mzozo kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli. Kumekuwa kuna tetesi ambazo zikihusishwa hasa kuhusiana na Walalunyasi Simba Sports Club kuhusu kumsajili Maxi Mpia Nzengeli. Wewe kwako hilo kama umelisikia unalizungumzia vipi kwa mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kusikia taarifa hii?
Ah, hilo alipo. Mimi kama mwanachama wa Yanga kabisa. Wewe mtu huwezi ukaondoka kwenye shibe uende kwenye njaa. Wewe Max Nzengeli aondoke kwenye ufalme aende kwenye ziki, wewe mwenyewe anakuja kwako kichwani. Haiwezekani. Mchezaji yote mzuri duniani anapenda maisha mazuri. Mchezaji ni kama mtoto mdogo, unapomlea ndo anafanya kazi nzuri. Wewe unataka aende lunyasi pale akale nyasi. Vipi ndugu yangu? Mbona swali hilo alipo?
Naam, kumekuwa swali lingine kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Kumekuwa kuna sintofahamu hasa katika mitandao ya kijamii, wao wakizua, kumekuwa ikisemekana kuwa kuna changamoto zimeingiliana hapa kati kwamba kuna uwezekano wa Dube kuto kutua kwa wananchi Da Young Africans ama kuitumikia wananchi Da Young Africans katika msimu ujao. Wewe kwako kama hilo unalizungumziaje wakati wananchi Da Young Africans wanamsubiri kwa hamu kuona Prince Mpumelelo Dube akiwa katika uzi wa kijani na njano katika msimu unaokuja kwenye ligi kuu NBC Premier League?
Nawaambia wanayanga waondoe shaka, hilo ni swala la muda. Prince Dube ameshamwaga wino, tunasubiria Yanga Day kutokana na mkataba ulivyo. Yanga Day tunamtambulisha kwa wanayanga, vuteni subira. Prince Dube yuko Yanga tayari, yaani ni swala la muda la kumtambulisha tu tayari, atakuja kumtungua Manula kama kawaida. Kiboko wa Manula.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza maswali hasa kuhusiana na mchezaji aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Da Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Bernard Morrison akionekana mara kadhaa jukwaani kutazama mechi za Yanga. Kuna watu wameuliza kwamba kuna uwezekano wa kumrudisha Morrison, aidha kitu gani kinaendelea kati ya Morrison na Da Young Africans?
Yaani ule Morrison, unajua Yanga sisi tunaishi na mchezaji kama ndugu yetu. Kwa ule Morrison ameumia kwenye timu yake kule, amepewa likizo. Yeye badala ya kwenda kumpumzika Ghana, amekuja Tanzania kwa sababu ni watu wakarimu. Kwa hiyo iko Yanga kwa sababu Yanga si hatuachana na mchezaji vibaya, labda tumemdhulumu mshahara wake, tumefanyaje? Morrison tulikuwa tumeachana naye vibaya, asingerudi hapa. Yule pale amekuja kujiuguza, akaona sehemu salama ni Tanzania, yuko nyumbani Yanga Afrika, hatuna shida naye, tunaishi naye, ndio Yanga tunavyoishi.
Ndivyo Yanga tunavyoishi. Ni maneno yake huyu Kamusoko akitamka hivyo kwa kujiamini mbele ya kamera, akiwahakikishia mashabiki wote wanamtazama kupitia Kapaka TV. Sasa na swali lingine hapa kuelekea katika mchezo wa marudiano kule Misri, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Nyie mnasema kwamba mmeshapiga hatua mechi ya Mamelodi, wengine wakidai kwamba wameshaimaliza, kwamba Mamelodi kajimaliza, kwamba wameshaiona nusu fainali ile pale. Unaziona timu zote mbili kuingia hatua ya nusu fainali hapa Tanzania?
Yeah, kwa sababu mpira unadunda, huwezi ukasema Simba ametolewa kwa sababu Simba kafunga goli moja na mpira unadunda, unaweza shangaa Simba kaenda kule kapiga goli nne. Kwa hiyo mambo ya mpira sio, yani sio ningeitoa Simba kwa sababu mimi ni mtu wa mpira na mpira nimecheza na mpira naujua, nafasi bado ipo. Simba anaweza akashinda, Yanga anaweza akashinda, cha muhimu ni dua tu.
Yake maneno hayo, never ever predict football, usiutabiri mpira wa miguu, akisisitiza hivyo Tabani Sikala Kamusoko, na ameweka uzalendo na kusisitiza kwamba mpira haujaisha mpaka uishe. Yanaweza kutokea yale kutarajiwa, yasiyotarajiwa, tunaweza tukayashuhudia Cairo na South Africa kwa ujumla. Mungu zibariki timu zote hizi mbili. Mungu ibariki Tanzania hasa katika kampeni hii ya kwenda hatua ya nusu fainali. E bwana, kuhusiana na watu wamekuwa wakisema maswali mengi sana kuhusiana na mchezo huu uliopita, kwamba wakidai kwamba ni kama umeingia kwa kuzuia ukiwa uko nyumbani, ugenini utakwenda kucheza vipi?
Ya ugenini tena na mbinu nyingine, kwa sababu nyumbani nimezuia kwamba mpinzani asipate goli. Ina maana ndo master mmoja, yani Gamondi anayetusi wananchi tunamuita master ni mmoja tu Gamondi. Kwanza ndugu mwandishi, kwanza unajua kwamba Gamondi ndo kocha wa kwanza kuipa Mamelodi kombe South Africa, ndo kocha wa kwanza kuipa Mamelodi kombe pale South Africa. Kuna watu ambao hawajui, ambao hawafuatilii mpira hapa. Yule ndo kocha wa kwanza kuwapa kombe Mamelodi. Kwa yule Gamondi master amekuja na mbinu ya kwamba nyumbani nizuie, nikienda kwao nafunguka na wenyewe watafunga kwa sababu watakuwa wanataka goli na mimi nataka goli. Ina maana nishamaliza mpira pale. Master ni mmoja tu.
Master ni mmoja Gamondi, ni maneno yake huyu Tabani Sikala Kamusoko akiwahakikishia wananchi Da Young Africans hasa katika kuelekea katika